Kampuni ya GSM tumepewa mamlaka na tumeingia mkataba na Yanga kwa wasambazaji wa jezi kama wadhamini, na sisi ndio tunaruhusiwa kuagizia jezi toka nje na kuuza kwa wananchi ambao ni washabiki wa Yanga pamoja na wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo tulipata information kutoka ndani kwamba kuna watu wasioitakia klabu ya Yanga mema na vile vile ambao wanataka kuihujumu klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa kuingiza jezi ambazo jinsi unavyoziona jezi fake tofauti na zile ambazo zinatolewa na GSM. Na
Pengine watazamaji wangetaka kuiona hii jezi ambayo watu mnasema kwamba hii sio original. Wageuzie kule kamera uweze kukamata vizuri. Hii ambayo unaiona hapa mtazamaji wangu ni jezi ambayo ni feki, tofauti kabisa na ile ambayo inatolewa na ama wasambazaji wa GSM. Kama unavyoiona hapa hata namna ambayo ilivyo na material yake, lakini pia logo ya klabu ya soka ya Yanga kwa namna ambavyo inaonekana ukilinganisha na jezi original ambayo pengine baadaye tunaweza kuja kuonyesha, utaigundua kwamba jezi tofauti kabisa kabisa.
utaona kama hapa hamna GSM form, umeona, ambayo ndio wadhamini wakubwa wa Yanga kama bidhaa kupitia bidhaa yetu ya GSM form. Na vile vile ukiangalia hata material, sisi tunaleta ubora bora zaidi ili mwananchi akinunua ile jezi anafurahia ule ubora ambao nao kwa ndo. Lakini ukiangalia ubora wa jezi hii sio bora, na hata logo yetu haikutakiwa ilivyoandikwa sio logo kamili ya GSM, imechapwa. Kwa hiyo hii ndio jezi ambayo tunaita fake. Na kwa hiyo hapa sisi kama sisi tunapoteza mapato kwa sababu tumedhamini na tumeingiza hela nyingi, na vile vile ni kuihujumu klabu kwa sababu tuko kwa ajili ya mamlaka ya klabu ya Yanga. Kidogo ambacho tunapata hapa tunaweza kuiwezesha timu yetu ya Yanga iweze kufika mbali. Sasa kwa jambo hili inamaanisha klabu ya Yanga inapoteza mapato makubwa nje ya utaratibu ambao tumeingia ya udhamini. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote ambao wataona hizi jezi waziweze kutuletea habari na kwa sababu kwa kutuletea habari au kwa kutoinunua hii unakuwa ni support klabu ya Yanga vile vile, kwa sababu hela yako ile ni inaenda moja kwa moja katika klabu kuijenga klabu ya Yanga na vile vile.
Pengine ndugu Fredi, kwa jinsi ambavyo umezungumza baada ya kukamata jezi hizi, tofauti ya wao wanavyouza jezi hii na ile jezi original ya klabu ya soka ya Yanga iko wapi?
Okay. Hapa kwao ukiangalia hii hapa ni kwetu original. Hii ni original kabisa. Hii ndio class A. Tuna class A ambayo unaiona ina GSM form, na angalia hata material yake. Angalia material yake yalivyo, angalia logo ilivyokaa, angalia SportPesa ambayo ni wadhamini walivyokaa na logo ya GSM jinsi ilivyo tofauti. Hii ndio original ambayo ni class A. Tuna class A na class B. Class A kwetu ni 30,000 tu kwenye maduka yetu, na class B tulileta kwa ajili ya wananchi wa kawaida ambao wanaweza kamudu, ambao ni washabiki, 25,000 tu kule kwetu, lakini hapa kwao wanauza kwa bei ya 15,000 na mpaka 10,000. Unaweza kuona tofauti hiyo ambayo ni tofauti kubwa sana. Hapa ni 10,000 na mpaka 15,000. Lakini kwetu vile vile tumeweza kuleta jezi ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kamudu gharama zake kwa shilingi 25,000 tu, ambayo ni grade B.
Na pengine tumeona pia kuna jezi ambazo zilitumiwa na klabu ya soka ya Yanga kwa msimu uliopita, zimepatikana hapa.
Okay.
Hili nalo likoje?
Ukiangalia hizi jezi za Yanga za misimu yote iliyopita, sisi kama GSM imeingia mkataba na Yanga kwamba sasa hivi kwa msimu wa 2019 2020 sisi ndio tumepewa mamlaka kutumia trademark ya Yanga kwa ajili ya kuleta Tanzania. Kwa hiyo makampuni yote yale ambayo yalipata mikataba nyuma kabla ya miaka 2019 2020 inatakiwa wa stop, yani wasitishe mara moja kuleta bidhaa ya Yanga yoyote kwa kutumia trademark ya Yanga hapa. Kwa bidhaa yoyote ile, jezi yoyote ile ambayo ina trademark ya Yanga kwa sasa hivi hairuhusiwi sokoni, kasoro ile ambayo inaletwa na GSM2. Ndio tumepewa mamlaka hayo kulingana na udhamini tuliongea nao pamoja na mkataba yetu ambao tumeweka pamoja na timu ya Yanga.
Fred, tayari mmekusha kamata mzigo huu, tunaweza kusema ni mzigo ambao ni mkubwa kweli kweli tukitazama hapa chini. Pengine mna mwendelezo wote wa operation hii ya kukamata jezi feki kwa hivi sasa?
Nataka kuahidi waandishi na vile na washabiki wa Yanga na wananchi wote kwamba hii ni operation tumeanza leo, lakini itaenda mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji na mpaka chini kabisa vitongoji, ili kuweza kutoa hizi jezi zote feki kwa mamlaka tuliopewa. Tunatumia mamlaka za serikali ambazo zimepewa dhumuni la La kusimamia haki za wafanyabiashara, kwamba kila mtu anapata haki kulingana na udhamini ambao tumeupata. Kwa hiyo tumeanzia leo Dar es Salaam, tutaenda manispaa zote za Dar es Salaam, tutaenda mikoani pote, duka lolote, hata kioski chochote ambacho kinauza jezi feki ya Yanga, tunawaomba kwa kweli wasiagizie hizo jezi, wawasiliane na GSM makao makuu au GSM mauzo sales point, watapewa jezi kwa bei nzuri kabisa, bei ya ujumla ambayo ni nzuri tu, na waweze kuuza jezi za Yanga ambayo ni original kwa kupitia GSM. Basi.